Kimsingi hakuna sheria ambayo inazuia bunifu za namna hiyo, ila sheria zilizoko ni katika kufuata tu taratibu za kawaida. Kwa mfano umegundua redio au kifaa cha mawimbi ambayo ni mawimbi ya siwaya, wireless. Mawimbi ya siwaya jinsi yanavyorushwa na jinsi yanavyopokelewa, kuna jinsi ambavyo inafanyika kwa njia ambayo ni salama. Usipofuata zile njia salama, inaweza kuleta madhara kwa sababu inakuwa na mionzi mbalimbali. Kwa utaratibu uliopo ni kwamba utakwenda TCRA na utakwenda na TBS ili waweze kuangalia kusema kwamba ni sahihi. Nitakupa mfano. Juzi Kipanya alivyogundua gari lake, baada ya pale watu wa TBC walikwenda wa TBS walikwenda wakaangalia na wakamwambia vitu gani ambavyo anapaswa afanye. Kwa hiyo kimsingi bunifu mbalimbali, mtu anapofanya bunifu wake baada ya kuona kwamba sasa ana kitu ambacho anaweza kukipeleka kukionesha, basi tunamshauri sana aweze kwenda serikalini kutokana na eneo aliko. Kama inahusiana na mambo ya afya atakwenda Wizara ya Afya, lakini mwisho wa siku TBS wataangalia na kumshauri ule mtu viwango vya ubora, vitu gani anapaswa avifanye kabla ule bunifu wake hujakwenda sokoni. Kwa sababu vitu vingine unakuta mtu anaweza akavifanya, mathalan aliongea yule balozi wa mazingira, mathalan mtu anaweza kufanya bunifu katika nia nzuri kabisa, lakini ikawa inapelekea uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba bunifu tunazozifanya zinaendana na sheria, taratibu na kanuni za nchi, lakini ikiwa inahakikisha kwamba sisi wote tunabakia kuwa salama pamoja na yale malengo mazuri ambayo yalikuwa yanalenga kutupeleka mbele. Kiona kama umeona mfumo wa mwaka huu wa kwenda kwenye mikoa ile 16 ni inaendana kabisa na hiyo tuliona kama ni changamoto kidogo tulivyoanza wiki ya ubunifu na Makisato huko mwanzo na tulipofika sasa hivi. Lengo ni kuhakikisha kwamba ule mtandao unakwenda mpaka kwenye shule za misingi kote, tuwe na wale mabalozi wa ubunifu mpaka kule kwenye shule za msingi, ili kuhakikisha kwamba bunifu nyingi hazipotei.